Kila jambo linalozungumzwa machoni pa watu lazima lizingatiwe wakati mwingine na lipewe sikio. Kuna kauli ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii, lakini ndo hiyo hiyo inayosukuma ama inaongeza nguvu kwenye sanaa yetu. Kuna kauli ambayo ameitoa Gigy Money juzi, na hii nikaihusanisha na baadhi ya projects ambazo zimetoka wiki hii. Teacher alisema tuwe wawazi, japo aliongea maneno mengi mengi mengine ambayo sisi hatuhusu bwana ni ya kwake mwenyewe, sisi tunaondoka na la muziki kwamba tukubali tukatae, kwa saizi Harmonize anafanya vizuri. Alitumia lugha ya Kimombo kwamba Bongo Flava ni ya kwake, tumpe maua yake kwa sasa. Sidhani kama kuna mtu ambaye anafanya poa na ni wa moto kama Harmonize. Nikaja nikarejea nikaona ni kipindi ambacho kweli Harmonize ni wa moto. Ana nyimbo na Yanga, akairudia, akaifanya ujana, akaachia sherehe, akaachia video ya sherehe, saizi ana goma mpya Berago. Hii ina tafsiri gani na vipi kuhusu kauli ya Gigy Money kwa maoni yako wewe teacher? Karibu mzee baba.
Asante. Kwanza kabisa mimi nakubaliana naye. Wala sikatai, nakubaliana naye. Nakubaliana naye kwa sababu uhalisia, unajua mtu huko unaoga nje, kila mtu yakakuona. Uwezi ukasema unaambiwa unaoga nje, afu unasema hata mimi siogi nje, wakati kweli uko nje na simeelewa. Ndio kauli ambayo ameongelea Gigy Money. Ukweli ndio huo. Unajua kuna kitu kimoja kilikuwa kimejitokeza hapa katikati. Harmonize haitaki kujipoteza kwenye swala la siasa kwa upande wa muziki wa Bongo Flava, but in reality yeye alijua nini anafanya, si umeelewa? You never know. Hizi Kizimkazi, sijui Sumbawanga, sijui Morogoro, sijui wapi, alizitengeneza kwa sababu ya ile albamu yake ya Mama. Si umenielewa? So na naamini mmoja wa wasanii ambao watafanya shows nyingi sana kwenye kampeni mwakani ni Makonde. So alifanya vile lakini pamoja na yeye kusecure kwenye issue zake yeye personally, alikuwa na deni kwa mashabiki zake, na hilo deni sasa amekuja kulikata kiu. Of course alidrop, sikufichi, kwenye streams mwezi Julai, mwezi August Harmonize alidrop, fuatilia kwenye platform zote alidrop, alizidiwa na Mbosso, alizidiwa mpaka na Zuchu, mpaka na Jay Melody. Simeelewa kwa nini? Kwa sababu alitengeneza wingu katikati. Si umeelewa? Sawa, umeimbia wafuasi wa chama hiki cha kijani, vipi wafuasi wa vyama vingine wanavaa nyekundu, bluu, njano?
Atakwambia yeye ni Mtanzania na uhuru wa kuwa mwanachama.
Sawa, lakini sasa wewe ni kioo cha jamii.
Kwani jamii hairuhusiwi kuwa na chama?
Sisi Inaruhusiwa, lakini angalizo, sawa, wanasema usichati ukiwa umeelewa, au usitoe maamuzi ukiwa na hasira sana, na usitoe maamuzi ukiwa walikuwa na maana sana.
Una furaha.
Ni msemo wa kawaida sana ambao ulikuwa na maana kubwa. Maana yake kubwa ni ipi? Kwamba kuna jambo utakalolifanya wewe, sawa, kwako wewe personal,
Bila maneno.
una uhuru wa kulichuzi na lina manufaa kwako, but how about hawa wanaokusurround wewe? Je, hivi unafikiri ni watu wangapi, ni macho mangapi alikuwa anamwangalia Harmonize kwa sasa? Kwa nini anamlenga Harmonize hayo macho yote?
Kila alichoonyesha kama
Sio, umenielewa? Maana kile ulichokifanya wewe sio cha kwako wewe peke yako, ni cha jamii. Sawa? Sasa hata vile unavyokusudia unataka kufanya kile, unataka kufanya kitu, sawa, ni lazima ureflect jamii yako inayokuzunguka. Sawa? Sawa, mimi nitafanya hiki kitu. Sawa, nda express feeling hii ni wazi wazi, lakini je, ina impact gani kwa jamii yangu inanizunguka? Sio, umenielewa? Hicho ndo kitu ambacho wasanii wengi sana wao wanasahau. That's why mtu anaachia mkanda wake wa ngono huko, hafikiri yeye ile sanaa yake alionayo sio sanaa yake yeye, ni ya jamii inayomzunguka. Bro, nitakupa mfano mzuri. When you talk about artist, you are talking about image of the society. Reflection ya muziki wa Bongo Flava ipo kwa wasanii wetu. Si umenielewa? Example. Si umeelewa? Ukitaka kujua kwamba ninachokiongelea kina maana gani, Burna Boy saizi yake ni talk one of the best artists, I admire him. Saizi kafungua academy ya mpira.
Academy.
Kwani mpira ni mziki? So why he opened?
Ni kama sehemu ya kurejesha kwa jamii, lakini pia
Ni kama sehemu ya,
kurejesha kwa jamii.
sio, umeelewa? Why jamii? Because jamii ile alomtolea macho na alomfikisha pale ameona ni muda mwafaka wa kuirejesha. Sawa. Do you think jamii inamzunguka pale haiko proud na bana?
Very proud.
Very? Why? Because he chose to be the eye of the community. You see? Hiyo ndo kitu ambayo mimi naimaanisha hapa. Kwa hiyo ninachowasihi wasanii, tuepuke zile zana au dhana mbalimbali ambazo zitatufanya sisi zitutenganishe na mashabiki. Sio kwa ubaya, sio kwa
Kwa ubaya. Naomba niongezee kidogo hapa. Kwenye interview aliyoifanya ni juzi, leo inaweza kuwa siku ya tatu. Mwanamama anaitwa Angelique Kidjo nadhani.
Angelique Kidjo, one of the best musicians.
Kidjo, Alichowaambia amesema hivi, kama ni msanii usiimbie chama cha siasa. Akasema chama cha siasa ukishakiimbia watakutumia, wakishinda ama wakishindwa kazi yako imeisha.
Asante sana.
Lakini ukiimbia matatizo na changamoto za jamii, wakifanikiwa au wasipofanikiwa watakukumbuka.
Yanaishi. That is, unajua kwenye hii Afrika, when you are talking about Angelique Kidjo, kwanza kuna nyimbo moja naipenda sana ya Mealade, nenda kaisikilize, inaitwa Morombo. Yule mama ukitaka kujua kwamba anapita mle, Angelique Kidjo, yule mama anapita.
Thank you.
Afu achia mbali kwenye nyimbo ya Davido, Angelique Kidjo na mshikaji mmoja wa I wanna come see you and sing come back. Mama akapita. Yule mama ni mtu. Na ndo siku zote ndicho nilichoona kusudia kukisema. Sawa?
Amesema yeye ame sustain kwa muda mrefu kwa sababu hajataka
Asante sana. Na mimi nilikuwa nataka niconclude kwa kusemaje? Msanii ukikimbia chama kuna mawili. Kikishinda dola unaweza kuendelea kupata endorsement. Sawa? Na kikikosa dola na kazi yako imeisha, lakini pia chama huwa kinakufa. Sawa? But ukiimbia matatizo ya jamii yako yanayokuzunguka, ukiimbia changamoto zinazozunguka jamii yako, ukiimbia mazuri yanayopatikana kwa jamii yako,
yako, ukisifia nchi yako.
maana yake jamii itakukumbatia kwamba huyu kwenye shida na raha tuko naye, kwenye shida tu, kwa nini tumtupe? That's why ukisema leo na tamasha kiuchochoro hiki hapa, ukumbi utaona utoshi, kwa sababu jamii imekubali kuungana na hiyo falsafa. Wanaitumia nani? Nitakuonyesha mfano mdogo tu. Hiyo falsafa wanaitumia Yanga. Yanga sacrifice yao ya kwanza ni kwenda kutoa zile sadaka kuwasaidia watoto wasiojiweza, watu wasiojiweza. Yanga hawafanyi hivyo nchini tu, wanafanya mpaka nje ya nchi. Una ile umeona impact yake? Mechi ngumu, unajua Yanga anafungwa, Yanga huyo katoboa. Sala za wale watu, maombi ya wale watu kwamba wafanikisha hawa ili kesho warudi tena.
Jamani, teacher anatukimbia kwenye
Sio, umeelewa? Hiyo ndo maana halisi ya msanii. Napenda sana hiyo kitu. Naomba na wasanii pia wawe hivyo. That's the picture. Image mojawapo ya msanii, be like Eric Omondi. That's the total example of msanii. Reflect your community. Reflect the problem of your community. Reflect the challenges of the community and reflect the good things which are done by your community. Wakati unapata wageni, ndivyo unazidi kuitambulisha jamii yako na unazidi kutambulika zaidi. That's it, bingo. Sasa tukirudi kwenye uhalisia wa mada yangu, nilikuwa nataka kuchombeza hapo kidogo. Harmonize alikuwa na deni kwetu sisi baada ya kufanya ile issue yake huko.
Ile album
Mimi sipendi sana kuiongelea sana hiyo. So baada ya kufanya ile issue yake huko ya mama, Harmonize of course alidrop. Sikufichi, na alidrop totally. Ndio maana katika comeback yake alirudi na sherehe. Ukitaka kujua kwamba Harmonize jamii remind. Sawa? Mapokeo ya sherehe yalikuwaje?
haikupokelewa.
Umenielewa mpaka hapo? Mapokeo ya sherehe yalipokelewa ovyo. Sawa? Umenielewa hapo? Still hakukata tamaa. Nadhani alitambua nini amekifanya. Akarudi. Uliza sasa, kilichokuja kumrudisha kipi? Yanga bingwa. Hoi Yanga bingwa. Umerudi kule kwenye manangu, umeelewa?
Na ni wimbo ambao ulikuwepo kwenye albamu yake
Asante.
ya muziki wa Samia.
Umeona?
Upo kabisa.
Sasa kwa nini watu wamekuja kumpokea kwenye Yanga Bingwa mpaka shabiki wa Simba sasa amevaa jezi, sijui nini nini, anafanya kiuno hivi. Wanafanya nini? Wanacheza, unapigwa kwenye maharusi. Watu wanafanya nini? Kwa nini hawakucheza mama tuna wetu sote sijui nini tunatamba naye? Kwa nini? Sio, umenielewa? Why? Kwa sababu raia wamechagua kumsupport baada ya kuona akajirekebisha, kaamua kurudi.
Alikokuwa.
Sio, umenielewa? That's why alivyoichange Yanga Bingwa kuwa ujana, imepokewa haijapokelewa? Watu wamezika vinyongo vyao. Vimetoka hapo, amekuja ameachia nini? You Better Go. Of course, it is a total. Toto kabla Better Go alitease nyimbo yake na Darasa. I say
Nadhani ametoka kwenye chorus sijui na verse.
Na I say Makonde of course anajua image ya Bongo Flava, Makonde anayo. Makonde akiamua, nadhani nishawahi kuongea kauli kwamba Makonde akiamua kuimba matatizo ya familia ya jamii inamzunguka, nyimbo itaenda sokoni. Akiamua kusifia itaenda sokoni, akiamua kuimba mapenzi ndio usiseme. Yule mjinga ana, yani ni mjinga, namuita mjinga maana kwa sababu ni mwelevu zaidi. Yani ana utajiri wa melody. Nakumbuka hata nani babake aishai kutukana mpaka tusi, kuna interview moja anasema wako studio akamwambia yani wewe mpumbavu una bonge moja la melody. Hakutumia neno mpumbavu, alitumia neno fulani hivi kali kali hivi. Akaambia una melody afu unajua sana mpaka unakera. Of course Makonde akiamua kuwekeza kwenye mziki, amue kuwa serious, afanye promo, afanye mziki. Oya bro, yule mjinga sijaona msanii wa kumshika. Alafu sio upande mmoja, yule mjinga anagonga live vizuri. Nakumbuka King of Best Melody alishaiongea hicho kitu. Alikwambia katika wasanii ambao wanaimba live vizuri, kimuondoa Alikiba kuna Barnaba, kuna Harmonize. Ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Yaani yule jamaa anajua nini anafanya. Na bro, sikiliza Visit Bongo kwa mikwaju kama vile sijui kuna nimepe tena. Sikiliza mashairi mle. Yuko wapi? Yuko wapi? Wakumshidi sijui baby wangu yuko wapi? Yaani ni mtu ambaye kwanza anatamba na melody afu na mashairi anajua kuyapangilia. Hicho ndio alichokuja kuprove kwenye. Ukitaka kusikiliza nyimbo ya Darasa ambayo ametizi, angalia ile mistari aliyoshuka kidogo tu. Afu toka hapo njoo kwenye Better Go.
Utagoka huwa.
Sio, umeelewa? Of course sitopingana na kiongea moja ya chambuzi bora sana na mbona Adimaya nishaongea Almando kwamba of course Better Go inaweza ikaja ka challenge Single Again. Nakubali. Kwa sababu why?
Ule moto wa Single Again.
Kwa nini nakwambia hivyo? Kwanza kuna kitu moja naomba nikwambie ambacho wasanii pia hawajajua. I say lugha ya Kiswahili sasa hizi imekuwa very hot kama umezingatia hiyo kitu.
Zembwela amesema mtoto nani Oscar Oscar. Amesema mtoto boa kimataifa kwa lugha ya Kiingereza.
Ya Kigeni.
Kwa maneno ya Kiswahili.
Nimekwambiaje lugha ya Kiswahili sasa hizi imekuwa very hot. Kila taifa sasa hizi linatamani kujua Kiswahili.
Inajifunza Kiswahili.
Sio, umenielewa? Sasa that's why nimekwambia Better Go na itabiria kuja kufikia level za Single Again. Why? Kwa sababu ni nyimbo kwanza ya Kiafrika, afu ni pure bongo flavor, afu imekaa kwenye mahadhi fulani vya kawaida. Yaani ipo kwenye Afro pop, ipo kwenye Afro Congo, ipo kwenye Afro music fulani hivi. Si umeelewa? Alafu kitakachofanya iende kwa nini? Kwa sababu ni wimbo wa mapenzi. Alafu pili, wenzetu wale pale wakitaka kujua nyimbo waicheze, waiadmire nao waitumie, huo wana reflect kwenye vitu vikubwa. Video, clip mbalimbali zinazotumika kwenye trending TikTok na kila sehemu yoyote ile, sawa? Afu wao wanaangalia huyu mtu, wanaangalia ile picha ya yule mhusika anaitumia ile wimbo. Mbona ipo kwenye huzuni? Ah, kumbe hawa ni inamruhusu kwamba huyu mtu aende. Anakuja anaitumia ile challenge. Si umeelewa? That's it. Ila bro, of course Bongo Flava ni ya kwake. Anajua aichezaje yeye. Ile anaijua. Yeah, haina. Yeah.
Shukrani.
Asante.